Nilikuwa nimenukuu wasema hivi, we must be aware of our enemies' trick. We must be aware of our enemies' tricks. Sijui Kiswahili tafsiri namna gani? Tujihadhari na uhaini na ujanja wa shetani au uongo wa shetani ukipenda. Lakini njia nzuri kusema tricks ni uhaini, yaani mtu anatumia mbinu na njia ambazo zisizokubalika. So we must be aware of our enemies' tricks. In 2 Corinthians chapter number 11 verse number 4. 2 Corinthians chapter number 11 verse number 4. Sijui kama mitambo iko tayari. Oh, good. Number 4, 11:4. Nimenukuu kwa NIV inasema hivi pale, and no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of light. Pale Kiswahili kinasema maana yeye ha? Is it the same? Au ni mimi nimeweza kuweka kimako? 2 Corinthians chapter number 4 inasema hivyo, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi eh? Okay, let me see. Naona hii kama imeleta kitu kingine tofauti eh? Verse number 4, is it? Au angalia katika First Corinthians chapter number 11 verse number 4. Nimequote inasema, and no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of the light. Verse inasemaje? Najua ni ile nimenukuu hapa, kwa hivyo washa niangalie katika Biblia yangu kama ile haileti. Eh? Oh, it is 14. Hebu angalia 14 uone. Nawaambiaga saa ingine mtu akinukuu katika hizi unaweza kuta umenukuu kimakosa, alafu pengine ikawa imeruka tu. And no wonder for certain, yeah, I think it is 14. You're right. Hebu weka 14, 11, 42 Corinthians chapter number 11 verse number 14. Yeah, it is true. Verse, 2 Corinthians chapter 11 verse number 14. Yeah, inasema pale Kiswahili kinasema, poleni. Ndio niliacha kuweka moja nikishapa nikaweka 4 badala ya 14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na neno hili ndio hili nimejaribu kulilinganisha na hii kichwa cha ujumbe, we must be aware of our enemies' tricks. Kwa lugha nyingine, shetani anaweza kujigeuza na anaweza kujifanya njia yote ile ili kwamba aweze kutekeleza yale anayoyataka. Mnaelewa, katika shamba la Eden, yeye mwenyewe aliweza kumtumia joka, na baada ya kumtumia nyoka aliweza kumdanganya Adam na Eve, na wakajikuta kwamba wanatenda kinyume cha Mungu. Alileta mashaka na akaanza kuswali au kutilia shaka yale Mungu alikuwa amewaagiza. So the devil masquerades as an angel of light.
Pale shetani alijifanya ni kana kwamba yeye anajua Mungu alinena na hapa naye anauliza, aliwaambia msifanye, wakaanza kueleza. Na kwa sababu hawakuweza kugutuka ya kwamba katikati yao kulikuwa na shetani, hapo ndio shetani ameanza kuonekania. Shetani alianza kujidhihirisha katika njia hiyo, na kutoka hapo baadaye mwanadamu ndio akagutuka kwamba kumbe yeye amepotoka, kwa sababu shetani alijifanya na akawa kwamba amejifanya kama malaika wa nuru, na wale wakasikia ni kama kwamba Mungu, yale Mungu alikuwa amenena si sawa sawa. So katika 2 Corinthians chapter number 11 verse number 4 says, and no wonder, for Satan himself masquerades as an angel of light. And then hiyo niliweza kuingiza pale nikasema, which means the devil is cunning. And number 2, he is a pretender. And number 3, diverter of agenda. Yeye shetani ni mjanja au ni muhaini ukipenda, na vile vile yeye anaweza kujifanya kitu chochote. Alafu ya tatu, anabadilisha ajenda. Kama iwapo kulikuwa kwamba hii ndio mlikuwa mnalenga au mnajadiliana, shetani anakuja anageuza hiyo ajenda na ifanye kitu kingine tofauti. Sasa katika hii Psalms 86 verse number 11, mwandishi kuna kitu ambacho alishoweza kumwomba Mungu. Psalms 86 verse number 11. Teach me your way, O Lord, and I will walk in your truth. Give me undivided heart, that I may fear your name. Unajua, ni vizuri kumwomba Mungu aweze kukuelekeza na kufundisha katika njia zake, kama iwapo tunajua kwamba shetani yuko na ni mjanja na ni muhaini. Ukijua ukweli, maandiko inasema kwamba utakuweka huru. In other words, when you know the truth, you know your rights. Na ibilisi hatakuwa na nafasi ya kuweza kukupotosha. Naweza nikupe pengine kwa Kiswahili penye nimenukuliwa pale, yasema, E Bwana, unifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Moyo wangu na ufurahi kulisha jina lako. Mwandishi hapa anasema, au ni ombi anaomba kwamba Bwana amfundishe njia yake, na anaahidi kwamba atapitia katika njia hiyo ya kweli. Alafu anasema na moyo wake utafurahi kulisha jina lake. Maana unapojua makusudi ya Mungu, nia na malengo ni kwamba ukamtii na ukaweza kufuata maadili yake, na ukitii na ukifuata maadili yake utabarikiwa. Si mtu aseme amina. So hapa anaposema haya ni kumaanisha kwamba jambo lingine lolote, nafikiri katika sehemu hii ambayo nimesoma ukiendelea, Paulo alinena akasema, mtu mwingine yote akileta ujumbe mwingine au injili nyingine kando na ile ambayo wameweza kuhubiri, na alaaniwe. Akasema haijalishi hata kama ni malaika, maana shetani anaweza kujibadilisha na akajifanya malaika wa nuru. So leo nataka kusema hivi, shetani akitaka kukuharibu wewe au kukuroga wewe au kukupotosha wewe, atatumia yule mtu ambaye unajua na mtu unapenda sana, na yule mtu ambaye hawezi kudhania. No wonder mahali pengine nasema adui wa mtu ni jirani yake. Leo nataka kusema ni vizuri wapenzi, usije ukawa kwamba unaamini kila kitu. Usiwe kwamba wewe unafuata kila kitu. Na mtu ambaye anaenena lazima upime. No wonder that is what the Bible says, tujaribu hata roho. We test the spirits. In other words, shetani anaweza chukua nafasi au forum na akapotosha au akabadilisha ajenda. Kama ajenda ilikuwa ni ya kubarikiwa, unakuta kwamba umejikuta umeelekea katika mwelekeo mwingine. Leo hii ninataka kuamini kwamba Mungu anatupenda na Mungu nia na makusudi yake na mpango wetu juu ya kila mmoja wetu ni kwamba kila mmoja wetu siku moja ataurithi ufalme wa Mungu. Si mtu aseme amina. Lakini si mtu akapotelee njiani.
Katika mlango wa 12 wa Psalms 86 inasema hivi, I'll praise you. Eh? 12. I will praise you, O Lord my God, with all my heart, that I may fear your name. Nasemaje Kiswahili? Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele. So kama iwapo umefanya maagano au agano na Mungu kwamba unataka kumwishia na kumtumikia Mungu, mahali pengine Joshua aliongea katika Joshua, I think chapter number either 24 verse number 15. Kuna mahali alipokuwa akifika kikomo chake cha mwisho baada ya kuwafikisha wale watu katika nchi ile za ahadi, na kuna matamshi alitamka kwa watu, maana walikuwa wamegeuka na kugairi katika njia za Mungu. Akawaambia, amueni leo ni nani ambaye mtakayemtumikia, kama ni Mungu au ni miungu ya kigeni ambayo yanaabudiwa katika nchi ambayo sasa nyinyi mnaoimiliki. Wapendwa, aliwakazia akawaambia watafanya kama kiapo. Alafu baadaye akawaambia, mnapoamua au mnapofanya uamuzi, mjue kwamba Mungu ni mwenye wivu, maana kama msipoandamana na kuandamana katika mapito yake, bila shaka atawaangamiza. So leo nataka kusema, mwishowe alimalizia pale akasema, nyinyi msipomwabudu huyu Mungu, bali mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. That I think it's Joshua 15 verse number 24. Bali mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na ukiona Joshua akifika katika mahali hapo, inamaanisha kwamba alikuwa ametambua hawa watu ni watu wapotofu, na akajua ni watu wenye shingo ngumu, ni watu ambaye mioyo yao ni ya mawe, si ya nyama, haiwezi kubadilika. But they made a vow. Wakasema tunakuapia ya kwamba hata nasi tutamtumikia huyu Mungu. Alafu akawaambia, akachukua jiwe akaliweka mahali liwe kama alama, ili kwamba liwe kumbukumbu ya kwamba waliifanya maagano au maamuzi ya kwamba watamuishia na watamtumikia Mungu wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. So jioni ya mchana wa leo, wapendwa, ningependa kusema kwamba Mungu hapendi shanganya. Usichanganye, na huwezi kuwa mwamini na huku wewe mwenyewe umeweka miguu moja pande na Mungu mwingine pande nyingine. If you want to serve the Lord, serve him wholeheartedly. Mtumikie kwa moyo wako wote, na Mungu hadanganyiki. Ndio maana Paulo akasema katika Wagalatia, kenye mtu apandasho atafuna. Kama ukipanda kwa mwili utafuna tunda la mwili. Ukipanda kwa roho utafuna tunda la roho. Si mtu aseme amina. Bwana asifiwe sana. In other words, you must make up your mind. And then as we proceed, in Matthew chapter number 4 verse number 8, nataka niwaonyeshe kwamba shetani hugeuza agenda. Na shetani hakuna mtu ambaye hawezi kujaribu. Na haijalishi possession ya mtu, haijalishi uliokoka lini, haijalishi kama ulielelewa katika nyumba ya uchungaji au nyumba ya ukuhani. Hapa ni Kristo mwenyewe anakutana na shetani. In Matthew chapter number 4 verse number 8. Nimenukuu hapa katika NIV. Again the devil took him to very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Wakati shetani anataka kubadilisha ajenda, anataka kujiweka mahali pa Mungu na hawezi kuwa Mungu. Are you aware what made the devil to miss the way? It was pride and arrogance. Shetani, maandiko inasema kwamba alitaka kujitoshanisha na Mungu na akawa kwamba anataka yeye aabudiwe.
So ndio maana maandiko inasema kiburi ndio chanzo cha anguko. Wakati ambapo mtu ameingia kiburi cha kibinafsi, na huyu mtu hakuwagi tayari kuambiwa, huyu mtu anajua yote, huyu mtu anafahamu yote, na wengine wote hawajui. Lakini hapo unakuta ya kwamba shetani alikuja kwa Yesu, lakini nasema alikosea. Si mtu aseme amina. Na ninasema shetani ni mjinga, maana hakujua kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Let me tell you what transpired. Jesus was God 100%. Jesus was human 100%. Shetani hakuona uungu wa Yesu ndani. Shetani aliona utu wa Yesu nje, na akawa kwamba anataka kumweka maeneo ambapo alipoweza kudeal na Adam na hivyo akiwa katika shamba la Eden. Maana walidanganywa na wakapotoka, wameashiwa kila kitu. Mungu ameumba shamba, lina kila kitu katika hiyo shamba, lina dhahabu, lina matunda, lina mito ambayo inatiririka. Lakini shetani akaja akaanza kupotosha ajenda, akawauliza Mungu aliwaambia nini? Hapa napo amemuujia Yesu, maana yeye ni mwana wa Adamu. Si mtu aseme amina. Lakini hakujua kwamba kado na kwamba amevaa mwili, yeye ndiye alikuwa anakuja kukomboa mwanadamu. Leo nataka kusema kama wewe umemjua huyu dadangu, usifue dafu na usinyenyekee katika mashauri ya kishetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kama kuna ushawishi, usishawishike. Hata kama kuna ushawishi, narudia tena, usishawishike. Hapa anasema katika hii aya ya 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Tulipokuwa tumeenda katika Israeli, nakumbuka kuna mahali tulipelekwa kabla, nafikiri kabla tujaingia Jericho, tukafika mahali alafu tukapelekwa tukaonyeshwa, unaona yasemekana hapa hii Kenya, unaona hapa kuna boda hii, hapa ndipo ambapo yasemekana shetani alikuwa amemleta Yesu na anajaribu kumuonyesha juu ya utajiri wote au miliki za dunia, the splendor of the world. And then hapa maandiko inasema akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mimi nataka kusema hata kama dada yangu utajishikia ulimwengu, Yesu akamwambia yule kijana tajiri, na upoteze uhai wako, umejifaidi na nini? Leo nasema ni afadhali uende mbinguni kuwa shongo kuliko kwenda jehanamu na macho mawili. Si mtu aseme amina. Kuna haja gani uwe kwamba unateseka na wewe mwenyewe hauna, wewe si kamilifu, wewe umepungua. Hata kama wewe kwa pengine au pengine wewe uko sawa sawa, una kila kitu lakini hauna starehe. Si mtu aseme amina. So katika hili shetani nasema alinoa. Sikiza. Sikiza. Baada ya hiyo katika aya 9 Yesu anajibu. Oh, sorry, shetani akaendelea pale akasema, all this I will give you, he said, if you will bow down and worship me. Shetani anamwambia Yesu, na hajui yeye ndiye aliyekuwako. If you are not aware, in John chapter number 1 inasema pale, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno likafanyika mwili, na neno ilikuwa ni Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote ambacho kilichoweza kufanyika. So Jesus was from the beginning, before the foundation of the world. Yesu alikuwako tangu mwanzo, hata kabla ya misingi ya dunia. Si mtu aseme amina. Sasa shetani anakuja kumdanganya amuondoe katika hali ya uungu wake. Leo nataka kusema Ujanja wa shetani ni kwamba tuondokee ahadi za Mungu na tupotoke, tuanze kuhangaika kama walimwengu wanavyohangaika. Si mtu aseme amina. Leo nataka kusema jamani, hakuna mahali pengine kama jinsi ambavyo nimesikia Mrs. Oduor amesema hapa, hakuna mahali pengine tunaweza kwenda kutafuta usalama au kutafuta neema ila katika mbele za nyumba ya Mungu. Si mtu aseme amina. Maana katika hapo kuna matumaini, kuna ushindi, kuna amani, kuna wokovu, kuna uponyaji, kuna msaada teletele. Si mtu aseme amina. So katika hili, baada ya kumwambia hivyo, anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. The devil always will be there to divert the agenda. Dunia ni ya Mungu na mali yote ni ya Mungu. Katika kitabu cha Hagai inasema kwamba tazama, dhahabu na fedha ni mali yangu. Si mtu aseme amina. In other words, kabla haijakuwa Mungu alikuwa, na kabla haijagunduliwa Mungu aliigundua, maana ndiye aliyeiumba. So leo nataka kusema wakati ambapo shetani anapomwambia Yesu ati ampigie magoti amwabudu, maana anaweza peana mahali popote, nasema ashindwe katika jina la Yesu. Leo hii kama tuko pamoja na Kristo, tuna yote, maana ni yeye ni yote katika yote. Si mtu aseme amina. We have got what it takes as long as Jesus is our personal savior. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunacho kile kinacholingana ili tuweze kuyafurahikia maisha katika ulimwengu wa leo na hata ulimwengu ujao. Jina la Bwana libarikiwe sana. So katika hiyo sikiza, amesema anataka kusujudiwa tu, hakuna kitu kingine shetani anatakanga. Na niwaongeze wakati napoendelea ya kwamba kwa shetani hakuna kitu cha bure. For those who make commitments or covenant with the devil, one day you will pay. Kama unafanya maagano na shetani, siku moja utalipa. Lakini kwa Mungu apeana bure. Ndio maana mahali fulani nafikiri katika Matthew chapter number 10 and also I think Luke chapter number 9, akasema mmepewa bure, ashirieni bure. Tumepokea bure, pokeeni katika jina la Yesu. Maana neema imeachiliwa, kibali kimeachiliwa na Yesu amelipia gharama. Kama Yesu amelipia gharama, unaenda wapi kwingine? Si mtu aseme amina. Wakati Yesu mmoja alikasirika, nafikiri it is in the John, I think chapter number 7 if I'm not wrong, alipowaambia ya kwamba lazima mtu ambaye anataka kunifuata lazima ale mwili wangu na anywe damu yangu. Watu wale wakaanza kuleta kasheshe, wakaleta shida, wakasema mtu anaweza kutuambiaje tule mwili wake? Na mara maandiko inasema watu kama wanafunzi 70 wakamuondokea Yesu. Alafu maandiko inauliza, Yesu akauliza wanafunzi wake baadaye, hata nyinyi mnataka kwenda? Petro Peter akamuuliza Yesu, Bwana, tutamwendea nani mwingine? Na tumeshakwisha kutambua wewe ndiye Bwana wa uzima. Si mtu aseme amina. Kama umejua Bwana ndiye Bwana wa uzima, kama ni kufa, kufa hapo. Kama ni kuishi, ishia hapo. Kama ni kudumu, dumu hapo. Mtumaini, mtegemee Mungu juu ya hali zako zote, maana hata kuacha wala hata kupungukia. Si mtu aseme amina. So baada ya hii, kitu gani ambaye kilifuata? Sikiza. Katika aya ya 10, shetani anadai kwamba anataka Yesu amwabudu. Katika aya ya 10, Jesus said to him, away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve him only. Sasa ilishasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Si mtu aseme amina. Wengine wameambiwa ya kwamba waende wakatoe kwa makafara kwa mapepo ili kwamba watajirike. Ndio maana mnasikia kuna kama mnaita Orumenaki, ambayo watu ambao wanaenda kutafuta utajiri, wengine wanauza damu yao, wengine wauza wa ukoo wao, wauza watoto wao, wauza wake zao, wengine waume zao na kadhalika. Lakini hata kama ukifanya hivyo, habari ya ukweli ni siku moja utakufa. Na hii kitu, kama kuna mambo kama hiyo ulifanya ya kafara hizo, baadaye utazilipa. Na isitoshe baadaye utajuta. Na hakuna wakati utakapokaa na amani. Si mtu aseme amina. So leo hii mahali ambapo kuna vitu vya bure, vitu ambavyo vyapeanwa na huhitaji malipo yoyote, ni kwa Mungu. Yesu amelipa deni. Yesu ameitisha utajiri ambao uliokuwa umepokonywa na shetani. So anasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hiyo ilikuwa neno kubwa, maana imeandikwa, ni kweli, sio uongo, it is written. Na kwa sababu hiyo tunakuta kwamba hapo baadaye katika sehemu ya mwisho ya hiyo sehemu inasema hivi, aya hiyo ya 10 pale mwisho, then the devil left him and then angels came and attended him. Kisha Ibilisi, hiyo ni aya 11, kisha Ibilisi akamwasha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Si mtu aseme amina. Wakati ambapo umejua lugha au manongonezeo ya shetani na ujua kwamba hapa shetani amechukua nafasi, maandiko inasema katika kitabu cha Petro chapter number 5, I think verse number 6 hapo ukiteremka, inasema kwamba verse number 6 7 inasema kwamba mpingeni shetani naye atawaondokea. Ni vizuri kuweza kuelewa kwamba shetani hana haya na haonagi haya. Si mtu aseme amina. Hata wakati anapokuja kumdanganya, imagine anakuja kumjaribu Yesu. Imagine anakuja kumdanganya au kumjaribu mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Leo hii kitu ambaye Yesu alitumia baada ya kumwambia imeandikwa, dadangu, ignorance is dangerous. Kutokujua ni hatari. Yesu alisema imeandikwa. Leo hii ndio maana mimi ninawaambia, ndio huo namwambia shetani imeandikwa. Kama kuna maeneo ambapo shetani anasema kwamba umuinamie, unasema nimekataa, maana imeandikwa. Umwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Na Mungu hapendi changanya. Ndio maana Joshua aliwawekea wana wa Israeli jambo hili kwamba kama mnataka kumfuata Mungu au kumtumikia Mungu, lazima mfanye maamuzi ya kweli, maana Mungu hana mchezo. Na akawaambia kama msipofanya hivyo, nawaambia mapema, Mungu hana budi atawaadhibu. Leo nataka kusema we are children by birth because we are born again. Sisi ni watoto katika ufalme wa Mungu, maana tumezaliwa mara ya pili. Na kama sisi ni wana, basi dadangu, ndugu yangu, wewe una haki katika mti wa uzima. Wakati ambapo watu wa Mungu wanapobarikiwa, hata wewe utabarikiwa. Kama iwapo watu wataponywa, hata wewe utaponywa. Kama kuna hifadhi, hata wewe umehifadhiwa. Si mtu aseme amina. Kama kuna urithi, hata wewe wako huko. Shetani asikuambia kuna mahali anataka kukugawia. He's a liar. He's a deceiver. He's a diverter or converter. Either of attention or agenda. Badala uwe na mlengo huu, unaelekezwa katika mlengo mwingine. Bwana asifiwe sana. Wacha niwaambie, mbinguni na katika kanisa la Kristo hamuna siasa. There is no politics. Politics will never succeed. But truth will stand. Haki itasimama na itadumu. Ndio maana maandiko imesema mkijua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. Leo hii kwa wale ambao wanaojua kumwabudu Mungu, dadangu, usibaduke.
Unaweza kusema kama Petro aliyesema, Bwana, na tumetambua kwamba wewe ndiye Bwana wa uzima, twamwendea nani mwingine? Kama ni kufa, kufa hapo miguuni. Si mtu aseme amina. Hii ndio roho iliyokuwa na kina Daniel, Shadrach na Abednego. Mfalme anawauliza, na kweli Mungu wenu anaweza kuja kuwaokoeni? Alafu anasema kwa mambo ya maabudu ya mashetani au miungu, hiyo hatuna haja kujadiliana. Kana kwamba Mungu atakuja kutuokoa au hata kuja, tunajua anaweza. Lakini tunataka tukuambia waziwazi, hatuinamii miungu. Si mtu aseme amina. And they were ready for any eventuality until the last minute. Na kweli ikawa kwamba wamefika mahali kutupwa katika tanuru, wengine katika hali ya tundu la simba, na hiyo haikuwasita au kuwapokonya kuweza kumwabudu Mungu wao. Si mtu aseme amina. Waliposema ya kwamba hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa ila ile sanamu ambayo imewekwa na mfalme, Danieli, maandiko inasema yeye alienda kama kawaida majira mara tatu kama ilivyoanda, kwamba angeenda kumwabudu Mungu majira ya asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa jioni. Na ajabu ni kwamba maandiko inasema alikuwa anafungua dirisha akielekea Jerusalem. Hakuna Mungu mwingine. Mwishowe, wakati ambapo alipopita huu mtihani, mfalme akaja akakiri na akashuhudia, akasema hakuna Mungu mwingine ambaye atakayeabudiwa majira haya hata majira atakayokuja ila Mungu wa Danieli. Si mtu aseme amina. Mimi nasema leo hii Mungu amekuweka mahali uliko kwa kusudi la watu waweze kumuona Mungu kupitia kwako. Tulipokuwa katika Bible school, kuna msemo tulikuwa twarudia, tukasema the purpose of knowing God is to know God and to make him known. Tumujue, tumfahamu Mungu na tuwezeshe wengine kumjua. Watu wa ulimwengu hawatajua ukweli kama hawatajua kupitia kwako. Si mtu aseme amina. Mimi nashangaa, maana mko katika ulimwengu wa leo. Au hamshangai? Hamjashangaa? Mmesikia of late ile misamiati ambayo inaendeshwa katika mambo ya mitandao. Wakubwa wanatukanana, wanaabiana kenye wanataka kuabiana. Mimi sijawahi kusikia hiyo. Kama mmoja angekuwa hai, angeuliza maswali. Hii nani hii? Na kuja kutukana tukana hapa, nalete nyoko nyoko, nalete kinyangalika gani hii? Let me tell you something. Kuna kitu kibaya mahali. Kuna kitu kibaya mahali. Wakati ambapo inafika kwamba sasa wakubwa wanatukanana, wanasiasa wanatukanana, na watoto na wao watafanya namna gani? Si Mungu atusaidie. Mimi naomba kwamba tafadhali tuwaombee, tuombee hawa wanasiasa, maana siasa ni hatari, zinaweza kuchafua, zinaweza kuharibu nchi. Lakini leo nataka kusema mahali palipo na ukweli na haki ni katika Mungu. Mtu aseme amina. Maana hapa kama wewe utakuwa muamini na tusikie ukitutukana, dada, tutatoa pepo ndani yako. Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe umeokoka na unakuja kututukana. Si mtu aseme amina. Hakuna wakati ambapo unaweza kuwa umeokoka na utanitusi au utatusi dada yako au ndugu yako mwingine. So can we set a pace? Tupeane mfano ya kwamba mahali watu wanaweza kuja kuiga maadili ni katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. It is only in the house of God where people can come to learn on how at the best way possible. But katika ulimwengu wa leo, ole wetu naona kwamba kuna mahali ambapo kumebomoka. Mungu atusaidie. Mungu asaidie siasa za Kenya, na Mungu awasaidie wale watetezi ili wakatuongoze kwa mfano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Haijalishi wewe uko mlengo gani, lakini nataka niseme milengo hiyo yote chini ya Mungu Siku moja watu watajibu. Si mtu aseme amina. Siku moja mtu atajibu, maana kila mtu atapeana hesabu ya maneno yake. Mtu atapeana hesabu na matendo yake na mienendo yake, jinsi ambavyo aliweza kuwajibika na jinsi ambavyo alivyoweza kuishi. Hapa kitu ambacho nilichokuwa nataka kupenda ni hii. Imesema pale, kisha Ibilisi akamwasha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Nimeguza mambo ya Daniel, Shadrach na kina Abednego. When they stood their guards. Ukifuata hapo maandiko inasema kwamba wakati ambapo walipokuwa wanakuja kuangalia asubuhi, mfalme alikuwa anasema waliweka watu wangapi? Watatu. Lakini kulionekana mtu wangapi? Wanne. Wakati wowote kama utasimama na Mungu, Mungu ataamurisha malaika watakuja kukulinda. Na kama kuna mahali umeonewa, Mungu atakutetea. Yeye ni msaada wa kweli wa wale walio wanyonge na wenye haki. Kama wewe unasimamia ukweli, nataka nikwambie Mungu atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi vitisho, as long as uko pande ya Mungu, Mungu atasimama na wewe. Lakini kama ukipotoka, pole sana, Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Let us have a stand. Tuwe na msimamo au mwelekeo thabiti ambao unaweza kuleta matumaini. Yeah, in Psalms 55 verse number 22. Psalms 55 verse number 22. Ina quote Kenya ambacho nimequote katika Petro. Inasema hivi, cast your cares on the Lord and he will sustain you. Kama kuna mambo ambayo yamekusumbua au vitisho au mahangaiko au mahitaji, mtwike yeye. I like that version. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. Si mtu aseme amina. Umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza. And then he says what? Hata muasha mwenye haki aondoshwe milele. Kama wewe una msimamo, kama wewe ni mwenye haki, maana hiyo msemo umetumiwa pale, Mungu atasimama na wewe. Na bila shaka wakati utakapoonewa, Mungu atakutumia msaada. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wengine wote wakikuacha, hata kama wengine wote watakuhukumu, hata kama wengine wote watakutenga, but the Lord will never leave you, never forsake you. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza. Hata muasha mwenye haki aondoshwe milele. Kama wewe ni mwenye haki, amini neno la Mungu ya kwamba Mungu atasimama na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. He will never leave you nor forsake you. Yeah, so hata nimeongeza pale, nimequote hapo katika 1 Peter chapter number 5 verse number 7. He will never let the righteous fall. Hiyo imerudiwa hapo tena katika Petro, aliweza kunukuu yale yale. Psalms 34 verse number 7. Psalms 34 verse number 7. Sikiza hapa. The angel of the Lord encamps around those who fear him and he delivers them. Eh? Yeah. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwasungukia wamchao na kuwaokoa. Maybe haujawahi kujua kwamba kuna malaika. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Egypt, kulikuwa malaika ambaye aliyekuwa anawatangulia na walinda mbele na nyuma, wakati wa usiku na wakati wa mchana. Na kuna mahali Mose akawaambia wana wa Israeli, muwe waangalifu, maana huyu malaika ambaye atakayekuwa anawaongoza mtakapokengeuka hatakosa kuwaadhibu. Leo nataka kusema jamani, ni kusudio ya Mungu kwamba kama sisi tumekubali kutembea katika njia ya haki, malaika wanatembea na wenye haki. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Wakati ambapo utakapokuwa katika hali ya hatari, kumbuka kwamba huko peke yako. Leo hii nilisikia mhubiri fulani akiweza kueleza maelezo ya kule Mai Mahiu, alafu akajaribu kueleza penye ambapo alistukia.
Na baada ya kutoka anasikia mgurumo akitoka, ati mara hata alisahau na mtoto sio aliyekuwa ndani ya nyumba. Yeye alianza kukimbilia kutafuta msaada kwa ajili yake mwenyewe. Lakini ajabu ni kwamba baadaye Mungu aliweza kumuokoa na akaokoa wengine wa nyumbani mwake wachache, mali yake zote zilienda. And today alikuwa anasema hata kama mambo yanaweza kukuendea mrama au kangaja ukipenda, Mungu huyu hata kuwasha na wala hatakupungukia. Leo hii kuna uwezekano dunia mali yote inaweza enda, unaweza pungukiwa, unaweza kosa kingine chote, lakini usimkose Mungu katika maisha yako. Maana ukiwa na Mungu ndani yako, maandiko yamesema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Yaani wakati ambapo utakapokuwa katika hali ya kuhitaji, Mungu atakutetea. Si mtu aseme amina. Hallelujah. Verse number, okay, Psalms 3 verse number 8. Zaburi ya 3 na aya 8. Nasema pale mwandishi, from the Lord comes deliverance. May your blessing be on your people. Zaburi 3 na aya 8. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Si mtu aseme amina. Yaani wokovu una Bwana. Utamkimbilia nani mwingine ambaye anaweza kukupa msaada? Kama maisha yako yametishiwa, where can you find help? Msaada wangu watoka katika Bwana. Si mtu aseme amina. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Leo nasema siwashe baraka za Mungu ziweze kuwa juu yetu, maana wokovu uko na Bwana. Leo hii neema za Mungu zikaweza kutufunika, kibali cha Mungu kikatulinda, kikatuhifadhi. Ni kweli kumekuwa tishio hata juu ya mvua na mafuriko ambayo yamekuwa yakiendelea, but we should rest assured that the Lord will never allow you to be tempted beyond what you can bear. Mungu hata ruhusu ukutane na mambo mazito yale ambayo hauwezi kuyastahimili. Leo Mungu unasema kwamba akadhihirisha wokovu wake kwetu. Mungu akaashiria baraka juu ya watu wake, maana amesema baraka yako na iwe juu ya watu wake. Maana watu wa Mungu kama iwapo wamebarikiwa na wamepata kibali, bila shaka neema za Mungu zitawatosha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. In times of trouble, in times of trouble. Luke 22 verse number 41. Hii nataka kuingia katika Masihi mwenyewe, msikie yale aliyokutana nayo. He had also some difficult times or hard times. Luke chapter number 22 verse number 41. Luke 22 verse number 41. He withdrew about a stone throw beyond them, knelt down and prayed. Hapa ni Yesu wakati ambapo alipokuwa katika shamba la Gethsemane, kabla hajakuja kushikwa na Judas, kabla hajakuja anza kumkabidhi kwa wale askari wa kuhani mkuu. Maandiko inatueleza hapa walitoka wakaenda katika lile shamba, na shida alikuwa anaiona inakuja, maana saadi kulikuwa na utungu, kwamba anaona anakuja kupeanwa katika mikononi mwa wanyang'anyi na watu ambao si wenye haki, eh? Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Yesu amewahi kujipata katika nyakati ngumu, na wakati huo ni wakati ambapo anangojea kukinywea kikombe ili sisi tuwepata wokovu. In verse number 42 hapo chini inasema, Father, this is the prayer that he made. Father, if you are willing, take this cup from me. Get not my will, but yours be done. Akisema, e Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Hapa yeye akiwa asilimia Mungu na asilimia mwanadamu, mwili ulikuwa unajililia na unajihofia. Na hapa ndipo ambapo tunapokuta yuko katika hali ya kumwabudu Mungu katika shamba lile la Gethsemane. Na hapa Mahali tumesikia kwanza kwamba aliondoka kiwango cha kutupa mawe, ya kwamba yeye aliwaondokea wengine, akaenda mahali ndio akamulilia Mungu akiwa peke yake, na anamuuliza Baba, anaona kile kikombe ambaye anaenda kukinywea, kama ni mapenzi yako, si mapenzi yangu, si uniondolee hiki kikombe. Lakini akasema kama ni mapenzi yako, basi na uniruhusu ninywee. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umewahi kukutana na hali ambayo unasema kwamba mimi hali hii, Mungu kama huji, sina matumaini na sina mahali pengine nategemea ila ni wewe tu. In verse, I think verse number, is it verse number, is it 78? Hebu angalia verse 78 ya hiyo Luke chapter number 22. Hebu angalia hapo mbele kidogo, kidogo tu hapo mbele ya hiyo 42. Naona wakati mwingine mtu ananukuu hizi vitu. Nimepotea. Angalia tu tuone hapo kama ni I think 48 if I'm not wrong. Sababu ni hiyo hiyo ombi ya 48. Nafikiri hapo imekuja tambo kidogo. Ha? Hapo mwisho wa mahali ambapo naomba anasema an angel from heaven appeared to him and strengthened him. Is it verse number? Huh? Ya, ndio hiyo. Very good. Unaona, ndio naambia wakati mwingine ukichapa hizi vitu unaweza kuchapa, unachapa mahali sio. Luke chapter number 22 verse number 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Na ndio maana nimesema kwamba wakati wowote ambapo utakapokuwa watenda haki na unataka Mungu akupe msaada, God will always send a help. Wakati wowote utakapokuwa katika mahali pe Baba, Mungu ataleta msaada. Hata wakati unakafika mahali karibu ukate tamaa, usibaduke, maana msaada utatokea. Si mtu aseme amina. Wakati kunaonekana ni kana kwamba unapoteza matumaini, dadangu, Mungu atakuja na atakupiga jeki ili kwamba uweze kusimama na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeah. In Psalms 54 verse number 4. Psalms 54 verse number 4. Inasema hivi pale, Psalms 54 verse 4. Surely God is my help. The Lord is the one who sustained me. Nitawaeleza hapo inaonekana nini. Hii Zaburi inaonekana kwamba ilikuwa ya Daudi. Na anakiri, anasema kwamba tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Eh? Surely God is my help. The Lord is the one who sustained me. Yaani yeye ndiye aliyeweza kumlinda na kuweza kumsaidia. Katika aya ya 7, for he has delivered me from all my troubles. My eyes have looked in triumph on woes. Eh? Aya hiyo ya 7 inasema nini? Kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. In other words, alimtegemea Mungu na ameona msaada wake Mungu na akapata ushindi. In Psalm 7 verse number 1, Zaburi 7 na aya ya kwanza, anasema pale, O Lord my God, I take refuge in you. Save and deliver me from all who pursue me. Eh? Hii ndio maana anasema ni Zaburi ya Daudi. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye. Jamani, hakuna mahali pengine unaweza pata msaada wa kweli na wa karibu ila katika Kristo Yesu. Si mtu aseme amina. So Daudi alijua vizuri msaada wake unaweza patikana kwa Mungu peke yake. In 1 Samuel chapter number 23:14 ndio upate sasa kenye ambacho tumeambiwa katika hiyo Zaburi.
1 Samuel 23 verse number 14. David stayed in the desert strongholds and hills of the desert of Ziph. Day after day, Saul searched for him, but God did not give David into his hands. I like that. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo Zaburi ya 23 aya 14, maana naenda kumalizia, inasema basi Daudi alikuwa akikaa nyikani, ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika ya Sifu, naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumpatia mikononi mwake. Si mtu aseme amina. Kuna uwezekano kuna wale wanaokuinda, kuna watu ambao hawakutakii mema. There could some people who would wish to fail, au angamie au kosa kufanikiwa. Hamuna habari ya kwamba kuna watu wanatafutana makosa ambao wanataka kwamba uanguke, ushindwe, ushukue mkono au usalende, useme hii haiwezekani. Daudi hapa alijikuta mahali kama hapa ambapo anapigiwa kitu ambacho hakina maana. Sauli anamwandama ati kwa sababu alipiga Goliath, hakuna kitu kingine, na yeye akamenyana naye. Lakini nataka niwaambie mwishowe, Daudi aliweza kuipuka akiwa mshindi, maana Mungu hakukubali kupeana katika mikono ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakukubali Saul amwangamize Daudi. Hata leo hii, hata kama kuna watu wanakuandama, hata kama shetani amekula waya au amekula misumari kwa ajili yako, hatafanikiwa. If at all God has decided to bless you, you are blessed. Hata kama kuna watu wanataka kukuvuja moyo, jitie moyo, maana Mungu tayari atakuegemeza. Hata wakati unaposikia karibu ukate tamaa, usikate tamaa. Hata wakati, lakini wacha niwaambie kitu. If you find that there is danger, kuna watu nasikianga wengine wanasema, oh, mimi sitaenda hospitali. Mwingine anasema sijui sitaenda wapi. Nataka kusema Daudi alitafuta mahali pa maficho. In other words, let us not be fanatics. If there is anything you can do, kama kuna jambo unaweza fanya ya kuweza kujisaidia wakati unapoendelea kuishi, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini kama ni jambo ambalo litakalokuwa lina mdhihaki au kulidharau jina la Mungu, dadangu, achana naye. Si jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu akikwambia kwamba nenda kwa mchawi au kwa mganga, usiende. Manake ukienda kule umepotoka, na ukienda hapo umepitana na ukuu na wema wa Mungu. Lakini kama utakaa kaa ngumu, Daudi alikaa akimtazamia Mungu, na neno ambayo nimependa pale ni kwamba lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Na Mungu akakulinde, na Mungu akakuhifadhi, na Mungu akakutetee, na Mungu akakuongoze. Haleluya! Na Mungu akakufunike hata wakati wa shida, hata wakati wa magonjwa, hata wakati wa mikaza, hata wakati wa ajali. Haleluya! Napenda hii. Lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Mungu hatakubali tuangamie. Maybe ningekuta hapa pengine iwe kama ya mwisho sababu ya muda. Psalms 30 verse number 6. David was greatly distressed because the men were talking of stoning him. Each of one was bitter in spirit because of his sons and daughters. But David found strength in the Lord, his God. Hii neno ni nzuri ambayo inaosema ya kwamba wakati nafikiri kuna mmoja alituhubiria hapo akali mambo hii ya Daudi, nafikiri ni tisha kama sikosei, akitangaza juu ya jinsi ambavyo Daudi alivyoweza kwenda akiwaongoza watu wake kwamba waweze kumenyana na Wafilisti, lakini baadaye kumbe wakageuka wakatoka upande ya nyuma na wakarudi kwenye kambi na familia zao zikaja zikatekwa zikabebwa. Lakini hapa kulingana na neno la Mungu linatuambia ya kwamba wakati watu hawa waliporudi kampini wakakuta kwamba tayari wamefahamiwa, walikadhibika, wakaharibika mawazo na roho, wakamchafukia Daudi, na walitamani kwamba angaa hata kama ikiwezekana wampige paka na mawe.
Lakini neno ambayo napenda hapa ni inasema kwamba one was bitter in spirit because of his sons and daughters, but David found strength in the Lord his God. Daudi hata kando na kwamba watu walimkasirikia, yeye alijitia moyo katika Bwana. In Habakkuk, ambaye sasa hiyo ni ya mwisho kabisa. Hii ni msemo tunasema hapa, ni kama shairi yasema hivi, Habakkuk chapter number 3 verse number 17. Habakkuk 3:17. Though fig tree does not bud on, and there are no sheep in the pen, and no cattle in the stalls. Eh? Habakuki hapa anatumalizia, anasema hata katika zizi ya maana mtini hautashanua maua wala misabibuni hamutakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamutakuwa na kundi la ng'ombe. Hebu endelea hapo chini. Umeenda sana. Ya hapo hapo. Anamalizia hapa. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia kwa wokovu wangu. Unaweza kumshangilia Mungu hata wakati ambapo unapopitia katika hali ngumu. Unaweza mshangilia Mungu hata wakati mambo si sawa sawa. In other words, God is not just good when things are good. Even when things are good, God will still remain to be good. Kama mambo yamekuendea kangaja, nataka kueleza ya kwamba bado Mungu anabaki akiwa mwema. Hata kama iwapo leo hii unaweza kuwa dada umegocheka, usije ukasema kama mke wa Ayubu, hatutamtukana Mungu ndio ufe. Ukifa una faida gani? Leo nataka kusema jamani, hata kama mambo hayatendeki sawa sawa, hata kama pengine umeshuhudia matendo ambayo si ya kisawasawa, wala nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. If you know the Lord as your savior, never give up. Usimkejeli Mungu, usimdharau na usimtukane Mungu, na usikubali Mungu atukanwe. Maana huenda ikawa yale unayopitia ndio yatakuwa ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Today if we had not heard what we have heard, hatungekuwa na hakika kwamba kuna Mungu anaokoanga. Hatungekuwa kwamba Mungu anatumanga malaika. Hatungekuwa kwamba Mungu anaweza kukuokoa hata katika moto. Hatungejua kwamba Mungu anaweza kukuokoa hata katika maji mengi. Si jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo namalizia kwa kusema kwamba hebu tumtegemee Mungu na usibaduke, na Mungu wetu awabariki sana. God bless you.